Nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Katika jina la Yesu.
Baba yetu, hatuna baba mwingine ambaye hana mwanzo wala mwisho, isipokuwa wewe ambaye unasema hukuumbwa wala hukuzaliwa. Wewe ni Mungu ambaye upo, ambaye upo. Baba, tumekuja tena, kiu yetu na njaa yetu ni kukutana na wewe. Maneno yako ni uzima kwetu. Mfalme, jidhihirishe kwetu kwa namna ya pekee jioni hii ya pili. Sema nasi Baba, asiwepo ambaye atashindwa kusikia sauti yako ndani yake kwamba unasema naye nini, ili Baba tupate kuyajua mapenzi yako, tupate kwenda kuyatii kwa kuyafanya, kutii kwa kuyafanya. Tunamuinua mtumishi wako ambaye umempa nafasi hii katika siku hizi tatu. Asante kwa sababu tayari umemleta, na tunaamini ya kwamba umeweka ujumbe wa ziada siku ya leo kwa ajili yetu ndani mwake. Mjalie Bwana kwa Roho yako Mtakatifu apate kuyasema yote, kuyaleta yote uliyoyakusudia tuyasikie, ili Baba tujue namna ya kukutii. Asante Baba kwa sababu utafanya hivyo. Asante kwa kutimiza ahadi yako ya kwamba wawili watatu wakikutanika kwa jina lako, hakika unakuwapo katikati yao. Baba, asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante kwa sababu joto la uwepo wako linaenda kutufunika kwa ndani na kwa nje, ili Baba tusiondoke watupu, bali tuondoke tumefurika uwepo wako. Asante Baba, maana ndivyo utakavyofanya. Heshima, utukufu na shukrani Mfalme tunaziinua kwako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, siku ya leo nimepewa tujitazamishe kwenye madhabahu ya Bwana. Rohoni nimeshuhudiwa kwamba mnapokwenda kuomba msiache kujitazamisha kwenye madhabahu ili kuondokana na mazoea. Na nikapewa neno la Ebrania sura ya 12, nitasoma ule mstari wa kuanzia 18, alafu hiyo sura itamalizika. Inasema hivi: maana hamkuifikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu, sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi, sisi yani waliokoka, mmeufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu elfu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho ya watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tulio tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini ile neno mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vile vilivyoumbwa vitu vilivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu wa kicho, maana Mungu wetu ni Mungu, ni moto ulao. Hiyo ni tangazo la maonyo juu ya kanisa la sasa. Watumishi wa kale wa Agano la Kale hawakupaingia patakatifu pasipo kujitakasa. Hawakuingia patakatifu pa patakatifu pasipo kufuata masharti yaliyokuwa yamewekwa. Na walipokiuka masharti hayo, matokeo yake ilikuwa ni vifo. Hiyo neno ambalo tumelisoma la Ibrania linanukuliwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19. Ukisoma kuanzia mstari wa 17 mpaka 21, Musa alikuwa anapokea amri 10 katika mlima Sinai, na Mungu akamwambia, nitashuka kwenye huo mlima, waambie watu wasiusogelee. Na ule mlima kulitokea ngurumo na radi na sauti. Waisraeli waliogopa mpaka wanyama, kwa kuwa Mungu alikuwa anashuka katika ule mlima. Sasa ule mlima unachukuliwa kama madhabahu ya Mungu, alikuwa anaishukia madhabahu yake. Na ukitazama katika Walawi sura ile ya 10, kuna tukio lilitokea pale.
Walawi sura ya 10 kulitokea tukio kutokana na ile madhabahu kwa sababu ya watoto wa Haruni. Naomba nipasome Walawi sura ya 10. Angalia yaliyowapata watoto wa Haruni, makuhani wa kwanza, ukimwondoa Haruni mwenyewe. Maandiko yanasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambaye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele ya Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Musa akawaita Mishaeli na Elisafani wana wa Eliezeri mjombawe Haruni na kuambia, njoni karibu, mwachukue hawa ndugu zenu mkawaondoe hapa mbele ya maskani, mwende nao nje ya marago. Hawa vijana wawili wa Haruni walifia hapo madhabahuni, na maneno yanasema Haruni akanyamaza, aliumia moyo kupewa ukuhani na wanaye, afu matokeo yake wana wawili wanapotea hapo madhabahuni. Haruni aliumia moyo. Maandiko yanazidi kutuasa kuhusu madhabahu. Walawi sura ya 16, Musa anamrejea Haruni, anamtia moyo, anamwambia Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sasa sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije naye akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kile kiti cha rehema. Maandiko yanasema Haruni ataingia katika patakatifu kwa utaratibu uliowekwa. Maana baada ya kifo cha wale watoto Haruni, ikabidi Mungu amwambie Musa, mtahadharishe na Haruni mwenyewe asije akafanya vitu vya ajabu pale kuingia kienyeji, naye anaweza akafa. Madhabahu ya Bwana ndiyo sanduku la Bwana, kwa lugha nyingine ya kibiblia cha Agano la Kale, ndiyo sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana tunalifahamu kabisa kwamba sanduku la Bwana liliwaua Wafilisti. Lilipopelekwa kwa Wafilisti, lile sanduku la Bwana kwa sababu ni tukufu, likakaa katikati ya watu wasio watukufu, wenye mambo ya matambiko na mambo ya giza. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, utagundua walivyosumbuka na lile sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana, narudia, ndiyo hema la Bwana. Sanduku la Bwana ndiyo patakatifu pa patakatifu, maana lilikuwa linahama katika Agano la Kale, lilikuwa linahama kutoka hapa kwenda pale. Kwa hiyo lilipopelekwa, walipoliteka Wafilisti wakalipeleka, walifikiri ni sanduku la kawaida, liliwasumbua sana, walipata magonjwa, waliugua, wakafa. Wakaona namna kuliondoa, tunafanyaje? Unajua walichofanya? Walienda kwa waganga wao na manabii wa Baali, wanauliza, jamani, kuna vifo vinasababishwa na hili sanduku la agano la Mungu wa Israeli, tunafanyaje? Sasa mimi siwezi kujua hapo kilichofanyika, lakini hao waganga hao walienda kwenye ulimwengu wa roho, walienda kwenye ulimwengu wa roho, Si kwa mlango wa shetani. Wakaangalia kwa mbali. Jana nimezungumza nikasema hao watu wa Ibilisi wanakuona, wanaona jinsi ulivyo, lakini umefunikwa na vazi jeupe na linalolindwa na malaika. Hiyo ndio kizuizi walichonacho kwako. Lakini kukuona wanakuona kwamba umetoka umeenda mahali fulani, wanakuona kabisa, ila hawawezi kukaribia. Sasa hao waganga wa Kifilisti sijui walienda kwenda kumuomba shetani wao wawaelekeze, akawaambia jinsi ya kurudisha lile sanduku, mkirudisha hivi hivi mtateketea, fanyeni hivi, ukasome pale utaelewa. Pelekeni hivi, sadaka ifanywe hivi, pelekeni ng'ombe, mchinje, si mfanye hivi, msilishike hivi, lisogeze, lipeleke hivi, alafu mkilifikisha hapo nyie muondoke, Waisraeli wataipokea. Na ndio ilikuwa salama yao, ilikuwa ni salama yao. Hiyo mizimu miungu ile iliangalia kwa juu, wakaona solution ya kuponya hao watu wetu hawa, waliondoa hilo sanduku, lakini wakiligusa wanakufa. Sasa wafanyeje? Wakapewa utaratibu na mganga wa kienyeji. Mimi usiniulize hapo, sio mimi, ni maandiko. Samueli wa pili, wakati sanduku lile la agano ambayo ndio madhabahu ya Bwana limeamuliwa sasa, Mfalme Daudi anataka liende kwenye ikulu yake Hebron, litoke kule likokuwa. Wakati linaingia, mnakumbuka Daudi alifurahi na kushangilia, na watu walikuwa wanaimba wanamtukuza Bwana. Na sanduku lile lilikuwa limewekwa kwenye mikokoteni ya ng'ombe nadhani. Sasa Biblia inasema ng'ombe wakakungua, na Uza yule baba naye katika kuhangaika akagusa lile sanduku akafa, akafa kabisa. Kwa bahati mbaya akafa. Hilo ndilo sanduku la agano. Hayo ndiyo madhabahu ya agano la kale. Daudi mfalme akasema, kama Uzia huyu Uza mtumishi wangu kwa bahati mbaya tu amegusa hiyo sanduku akafa, sasa mimi nalipeleka wapi? Akasema nalisije kwanza, liachieni kwa fulani, lipelekeni kwa mzee fulani hapo. Kwa hiyo alikwenda Hebron, wakaliacha. Lipofika kwa yule mzee, nadhani alikuwa Mlawi, akalitunza kwa heshima zote na baraka zikaanza kuonekana pale kwa yule mzee. Ukisoma pale Samueli wa pili sura ya 6 na kuendelea utapata hizo habari. Yule mzee aliyekaa na lile sanduku, baraka zilianza kumwagika, zikawa kabisa, nani sanduku la Bwana likafurahi. Yani manake Mungu alifurahi kwamba nimepata mtu muhusika, muombaji, mcha Mungu, mtakatifu. Kwa hiyo baraka zikaanza kumwagika. Baada ya Daudi na watu wake kujipanga vizuri, ndio walipopanga mtaratibu wa kwenda kulibeba lile sanduku tena ili walifikishe Hebron, ambao ndio ulikuwa mji mkuu wa Daudi kabla hajanunua ardhi ya Wayebusi ili kuleta sanduku lake mji wa Sayuni. Lakini makao ya kwanza ilikuwa ni Hebron. Kwa hiyo ukiangalia historia ya Agano la Kale, hiyo picha inaonyesha kwamba Waisraeli waliliogopa sanduku la Bwana, waliogopa kusogelea madhabahu, na makuhani waliosogelea madhabahu iliwapaswa wajihadhari sana. Maandiko yanasema walikuwa wakifunga siku 7, wanajitenga na familia zao. Kuhani wa zamu alikuwa anajitenga na familia yake kwa almost siku 7, akiomba kwa ajili yake, akitubu na akitubu kwa ajili ya Waisraeli. Na akienda kule kwenye mzaha alafu akatubu ovyo ovyo, atakapokwenda kwenye madhabahu tena hataondoka hapo, atafia hapo. Kwa hiyo ibada ya kumwabudu itaahirishwa, kwa sababu inabidi utafute mtu mwingine ni nani afunge kwa ajili ya kuendea patakatifu pa patakatifu. Hii ni kama picha ya Wapalestina wanaopigana na Israeli. Ukitaka kufa Wakuweke kuwa kiongozi wa Hezbollah na watu wa Gaza. Ukitaka kufa watakuua tu Waisraeli, watakuua tu. Kwa hiyo hiyo nafasi mpaka waiweke, watu wanalia wakimwambia wewe ndio tunakuweka, iko kiongozi wetu amekufa, sasa chukua wewe. Yeye analia, anasema jamani, mnataka kuniua. Na anaomba mapema, anaaga mapema, maana kifo kinamjia. Waisraeli wana mitambo ya kuchunguza ni nani huyu amekaa kwenye hiyo nyumba, hawazuiwi na mabati na nini, wanaweza kakumulika kichwa, yule pale anakunywa chai. Kwa hiyo ule ukuhani alipokuwa nakufa, kumweka mwingine ilibidi waahirishe, wapange utaratibu mwingine wa siku ya kuja kufanya maombi. Hiyo picha wapendwa, tusiitupe, inatuhusu tunapoingia kwenye maombi, tunapoomba. Jana nilizungumza kasema New Life in Christ. Tungetamani mtu akija kutoka kwenye kanisa fulani aende akaeleze kwamba jamani, wale wanaomba vingine vingine, wale hawaombi kama tunavyozoea. Na hiyo mimi nitalisema kesho Mungu akipenda. Madhabahu ya Mungu siku zote tunapoomba, unaposema naenda kuomba, maana yake unakwenda kwenye eneo la mwisho la Mungu. Yaani kama vile tunavyoona hili jengo sasa, unaambia haya, ingia ndani, alafu unafika kwenye ukuta, utatokaje hapo? Ndio umefika mwisho. Hapo ndipo Mungu alipo, hapo ndipo pana utukufu, hapo ndipo kuna tetemesho, hapo ndipo kuna uwepo, hapo ndipo kuna hoja za watu zinazoletwa. Upate picha hiyo, pata picha hiyo. Madhabahu ya Mungu huendewa na watu watakatifu. Sasa kuomba tunaweza tukaomba, kwa sababu kuomba ni maneno ya kutamka tu, wala haina shida. Unaweza ukaomba wakati wowote, hata mlevi anaweza akaomba tu, si maneno bwana. Kwani unazuiwa mtu sana ulimi tu, unaweza ukaomba. Lakini naomba tuelewe kwamba maombi mengine tunaweza tukaomba kwa sababu tunaweza tukatamka, lakini Mungu ana criteria zake. Kuna watu hapa wa Israeli walikuwa wanaomba, wakamwendea Ezekieli, waombaji hawa wakatafakari, sema basi baada ya maombi tukamwone nabii, maana ilikuwa Biblia yao. Sura ya 14 Ezekiel, kuna maneno hapa yanazungumza, anasema ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu. Yaani wakati wamekaa mbele yake, ujumbe wa Bwana ukamjia Ezekiel ambaye hapa anaitwa mwanadamu. Mwanadamu, watu hao wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao waambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli, yaani mimi na wewe, atoaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa sawasawa na wingi wa sanamu zake, ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Vinyago ni tabia, maisha yasiyompendeza Mungu. Na sisi tuna indicator. Indicator tulio nayo watu wa Mungu ni dhamiri iliyo hai. Kuna dhamiri iliyokufa na dhamiri iliyo hai. Dhamiri ni sauti ya roho, sio ya moyo, ni sauti ya roho. Siku zote roho huambia moyo, nataka kwenda kwenye maombi. Maamuzi ya moyo ndio mwenye kuamua, husema sitaki kwenda, kwa hiyo hutaenda. Na sayansi ya kiroho inasema moyo umependelea sana mambo ya mwili kuliko mambo ya roho. Sasa sauti ya roho ni dhamiri. Kama dhamiri yako iko hai, huwezi kwenda kwenye maombi wakati una chuki, wakati umetenda maovu.
Wakati umetoka kutukana alafu ukaenda kwenye maombi, unaweza ukaomba ndio, lakini dhamiri inakwambia wewe sasa, wewe sasa, wewe sasa, inakwambia. Na ukiendelea mchezo huo, dhamiri itanyamaza, na mwisho wake utabadilisha dhambi kutaka kuzibariki ziwe baraka, na hapo mtu anapotea. Tukirejea Ibrania tuliyoisoma kwenye madhabahu, kwa ajili ya madhabahu hiyo, ile mstari ya mwisho, maandiko yanasema hivi, nimeyapenda yale maandiko. Mistari ya mwisho 28 na 29 anasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ibada ya kumpendeza sio ibada hizi za kawaida tunavyoimba, soma neno kusema tumebarikiwa, sawa, hiyo ni ibada. Lakini hapa nazungumzia maombi. Maombi kwake anaiona ni ibada. Tunapoingia kwenye maombi, Mungu anaiona hiyo ndio ibada yake inayomwelekea yeye. Kwa kicho, kicho ni heshima iliyopindukia, heshima yenye utetemesho, inaitwa kicho cha Bwana. Kwa kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni mwa Mungu, wapendwa, mnapoingia, tunapoingia kwenye maombi, mimi na wewe, ukiwa mwenyewe, tukiwa wengi pamoja, tembea na picha ya madhabahu ya Mungu. Tumekirimiwa njia nyepesi ya kupaendea. Sisi hatuna tena mzigo kama wa Agano la Kale. Tumekirimiwa njia nyepesi pa kuendea patakatifu patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu, kwa sisi kujisalimisha kwa Yesu, kwa pazia kupasuka, kwamba yeyote aaminie mlango uko wazi. Na mnajua sisi tunaposema Mungu aliye mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tuna maana, maneno yale yana maana nzito. Unaposema Mungu wa Ibrahimu, una maana kwa lugha nyingine, Mungu aaminiwaye, Mungu ambaye huonekana kwa mtu aliyekuamini. Pasipo imani huwezi kumwona Mungu. Ndio maana ya Mungu wa Ibrahimu, ndio maana ya Mungu wa Ibrahimu. Lakini unapokwenda kwa Mungu wa Yakobo, wa Isaka, ana maana kwamba ni Mungu, mimi ni Mungu nisimamiaye neno langu. Nikisema neno litatimilika. Mimi si Mungu wa uongo, mimi ni Mungu atimizaye ahadi. Ndio maana tunasema wewe ni Mungu utimizaye ahadi, Mungu wa Ibrahimu. Tunaposema Mungu wa Yakobo, tuna maana wewe ni Mungu unayesamehe watu waliotubu dhambi zao. Na Yakobo, jina hilo tafsiri ni mbaya, sio nzuri. Lakini siku ile alipokuwa nakwenda kukutana na Esau, akawa amejitenga mwenyewe akiomba na kufunga kutwa usiku wote, akiomba, akiomba rehema ili awezeshwe kukutana na Esau kaka yake, na anajua Esau ameapa kumuua. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na maombi mazito. Malaika wakaja, akakutana na malaika alipoona anahangaika. Kwa lugha nyingine, maombi yale ya mzigo, ya toba, ya unyenyekevu yanashusha malaika. Malaika anakuja hapo, unakuwa naye hapo, unamfurahisha malaika. Malaika alifurahi sana kuwepo pale. Na Yakobo alipomuona wakati ni alifurahia hata kuondoka, akamwambia usiondoke bila kunibariki. Akang'ang'ana, anataka jina lake. Malaika anataka kuondoka, usiondoke. Malaika akamwambia, kwa kuwa umeshindana ukashinda, Yakobo, umeshindana na uovu ukaushinda kutwa usiku wote. Kuanzia leo Yakobo, hutaitwa Yakobo tena, Utaitwa Israeli. Kwa hiyo Israeli maana yake ni mtu ashindanaye na dhambi, aliyezishinda dhambi, ni mtu aliyeokolewa. Hii picha ya Israeli kuvaa skafu na kuenda Israeli, hii ni kitu tu, ni vitu vya ni kutalii. Watu wameondoa msalaba wanavaa skafu za Israeli. Huu ni uchanga, ni utoto kabisa, toto. Oh. Ni utoto. Kila aminie ni mwana wa Ibrahimu. Sitoki hapo mimi, weka huko ukibeba bendera za Israeli. Mungu alitumia nafasi hiyo kujitambulisha kwetu, alitumia Waisraeli wao wajitambulishe kwetu. Mungu hana ubaguzi. We mpaka leo watu wanaita ile Israeli nchi takatifu. Takatifu ina washoga. Mungu anaweza kana nchi ya watu mashoga. Malesbian wamejaa kule, wavuta bangi wamejaa kule, Wakristo wanapuuzwa, ni daraja la tatu la mwisho kabisa. Ni historia ya nchi takatifu, alizaliwa Yesu kule, lakini huwezi kuniambia udongo wa Israeli nikileta hapa nitabarikiwa hapa. Mimi sitakubali hicho, hakipo. Huo ni utoto toto, oh, mgongoni. Tusikubali kwa watoto namna hiyo. Sisi ni mali ya Yesu, tumenunuliwa kwa gharama ya Yesu. Aaminie huyu aliyeshinda dhambi anaitwa Israeli wa Mungu. Sasa madhabahu hii ni lazima uiendee kwa imani, ujue unaenda kwenye madhabahu ya Mungu, moto ulao uliowaua makuhani zamani. Tusijisahau watu wa Mungu. Mungu ni mtakatifu, hajabadilika. Tusitumie fursa ya neema na kuzoelea mwenendo kwamba Mungu tumwendee tu tulivyozoea kimzamzaa. Mtu unaenda kwenye madhabahu ya Mungu, mtu unaomba na mfuko na mkono mfukoni, Bwana, haleluya, glory to God, mfuko mkono mfukoni, na unajiona wewe ndio boss. Mwendee Mungu kwa unyenyekevu, habanduki hapo, habanduki hapo. Unaweza ukaomba ukatoka jasho ukamaliza, lakini Mungu habanduki kwenye utakatifu wake, na habanduki kupewa heshima, na anapenda watu wamheshimu, wamnyenyekee, anapenda. Ni lazima basi, kama ni hivyo, ni lazima kwenye maisha yetu sisi tuliookolewa, tunapoiendea madhabahu tuiandae mioyo yetu. Mioyo yetu iandaliwe, moyo wako uandaliwe. Ondoa mambo yako yote ndani ya moyo wako unapomwendea Mungu. Kwa mfano, tunaposema tuombee wagonjwa kama makuhani waliotajwa wale wagonjwa wabebe moyoni, wabebe moyoni wagonjwa wakufa wale na wengine ambao sio wakufa. Mbebe moyoni kana kwamba umemweka mbele na umesimama nyuma yake mbele za Mungu. Sasa unamsemea kwamba naomba Mungu mtazame huyu anaumwa hivi, Mungu mtakatifu. Katika picha hiyo unakuwa na umeandaa moyo wako. Tusizoee kwamba kama Mafarisayo walikuwa naomba kwenye dini zao, tuombe kwa kicho. Ebrania ile sura ya 5 anazungumzia habari za kicho. Anasema hivi kuanzia mstari wa 7, anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi ya dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Ingawa ni mwana, ingawa ni mwana. Na ule unyenyekevu wa Kristo alitufundisha, mnapomwendea Bwana nyenyekeeni, mtazameni. Alimwendea. Ukisoma Wafilipi anazungumza kitu kinachofanana hivyo. Wafilipi ile sura ya 2 ina maneno mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana. Anasema hivi Kwanza ule mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo la kibinadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina lile lipitalo kila jina, ila kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya nchi na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya! Sifa hii ya unyenyekevu wa Bwana Yesu ulimkirimia vitu vingi sana, ulimfurahisha Mungu. Ninakumbuka wakati alipozungumza akasema, huyo ni mwanangu nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Amekamilisha vyote. Alikuja kutufundisha jinsi ya kuenenda, sera mpya ya kuushinda ulimwengu. Maana anajua dunia imejaa vitu vya ajabu, ina hatari. Huwezi kumshinda Ibilisi kama hutafuata sera ya Kristo, hutamshinda. Na ndiyo maana alizungumza akasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Na sura hiyo ya 14 ya 16 Yohana alishawaambia mwanzoni kwamba mtauawa, mkinifuata mtauawa. Wewe fikiria, mkinifuata mtauawa. Alafu anamalizia na neno sura hiyo anasema, ngoja niwaambie kitu, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, ndio naishia mimi, naondoka. Sasa unawaachaje? Kwanza watauawa, alafu nasema dunia ina dhiki. Ninakumbuka dada yangu jana alinipigia simu, alikuwa amezimia, akasema, kaka yangu, ilikuwa mimi nimeondoka. Akasema lakini kumbe, akasema kumbe wanaoondoka wanaona raha, hawasikii maumivu tena. Sijui kama mngekuwa mnahangaika na maziko, si mngekuwa mnahangaika nini. Hasa mimi nilikuwa kwenye raha, raha ya ajabu. Hiyo sauti mimi ikanitia kuona raha, kumbe kufa ni raha ukifa ndani ya Kristo. Wala usiogope, kama Mungu anataka kukuita huko vizuri, ni raha, ni raha. Usingoje siku za mwisho, maana ufunuo wanaofundisha kina Byabato na Mzava na kina Rengani nadhani na kina mwenyekiti wanafundisha siku za mwisho. Na miaka iliyopita nikaa kama mkao wa kuondoka, maana mkao wa kufa sio kama nani atakubali huo mkao wa kufa? Ufunuo unasoma kwenye perspective tatu ili uwe salama na ufunuo na upende ufunuo. Perspective ya kwanza, usome ufunuo kama unasoma historia yaliyokuwepo na matukio mengine Yohana aliyosema yalitokea. Alipokuwa anazungumzia nzige, kumbe alikuwa anatabiri ujio wa roho ya Kiislamu kufuta Ukristo katika maeneo ambayo Ukristo ulikuwa umeenea. Maana Afrika Kaskazini yote ilikuwa ni Ukristo yote, mpaka Moroko kule ilikuwa ni Wakristo tu. Kule Iraq, Iran walikuwa ni Wakristo. Kule Uturuki walikuwa ni Wakristo, ndio kuna Galatia huko, kuna Efeso huko Uturuki. Na huko Efeso ulikuwa ni Ukristo mtupu kule, ulifutwa. Kwa hiyo Yohana alikuwa anazungumzia nzige za majeshi ya wale jamaa wanaokata watu vichwa. Historia. Ufunuo utausoma kwenye historia, utajifunza vitu vingi sana. Lakini pia soma Ufunuo kama nyakati hizi tulizonazo sasa. Hizi tulizo nazo.
Sio kwamba shetani amelala. Angalia sura 13, miujiza iliyoshangaza dunia, si ndio ya shetani? Si inafanyika leo? Inafanyika leo, miujiza mikubwa. Baba mmoja mwana New Life kule Moshi akaniambia kuna mzee akifika kijijini kwetu, yani Ukristo unakufa. Nikamwambia kwa nini? Asema watu wote wanamwendea, ni shehe yule. Wanamwendea kufanyaje? Anawatabiria mambo yao, aliyepotelewa mbuzi, aliyeibiwa, aliyefiwa mtoto. Asema utakuta nyumbani pale kwake watu wamepanga msururu, waambie mambo yao, na anawaambia wewe mbuzi wako hakufa, aliuawa na fisi, wewe mbuzi wako aliuawa na fulani, wewe sijui na nini. Anasema anatabiri vitu vya kweli. Nikamwambia kwani ni uongo? Shetani si ndiye anayefanya hiyo biashara, alafu ndiye anayempa hizo habari? Akasema sasa hapo Ukristo unapungua nguvu. Akasema ndio hivyo, miujiza. Shetani Ufunuo 13 anaweza miujiza iliyo inayotendeka, na shetani anafanya miujiza na ipo. Kwa hiyo soma Ufunuo kama nyakati tulizo nazo sasa, lakini mwisho perspective ya Ufunuo ni siku za mwisho. Kama utafika huko, shukuru, utajiandaa vizuri. Lakini sasa kama hawatafika huko, maana yake tunachotakiwa ni kudumisha utakatifu, kumsubiri Bwana wakati wake wowote. Kigongwa na gari uondoke salama, kiugua moyo ukazimia uondoke salama. Siku za mwisho hazijafika, ndio jua halijabadilika. Kifua kikigoma, mapafu yakagoma kupumua, ukaondoka, ondoke salama. Kiugua sukari kakubana ikadona, uondoke salama katika Yesu. Ukawahi mbinguni, ukakae madhabahuni mwa Mungu. Ufunuo 6 nasema unakaa kwenye madhabahu unasubiri watakao kuja baadaye, ili baadaye sasa pamoja tukusanywe pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa habari za mauti, maana ni mpango wa Mungu. Sisi tuchonge utakatifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na zingatia, tunapoingia kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi yoyote, maombi kama mwana, tena hayo ndio matamu sana, na hayo shetani hayataki kabisa. Atakusumbua nayo kweli, maombi kama mwana atakusumbua nayo sana. Yaani uondoke uende kwenye chumba chako maalum au kule sebuleni au kanisani mwenyewe, upige magoti, uanze kumwabudu, uanze kumlilia Mungu, uanze kusema mambo yako. Shetani hapendi hilo, na kwa sababu hiyo wateule wengi wana nafasi ya kuomba kama mwana hawana, wanashindwa kuitumia hiyo nafasi. Ni very sensitive, nafasi nzuri sana hiyo. Ndio nafasi ya kuomba karama, hiyo ndio nafasi ya kuomba vipawa, hiyo ndio nafasi ya kueleza wivu wako kwamba mbona fulani anafanya hivi, so nipe na mimi. Unamwambia Mungu, nipe na mimi nifanye. Hiyo ndio nafasi ya kutubu juu ya uovu wako. Hiyo ndio nafasi ya kumwambia Mungu, mbona mimi nakuwaga na hasira, naomba niondokane na hasira. Ndio unajieleza. Unapokuwa kwenye nafasi ya kuomba kama mwana, angalia madhabahu ya Mungu, unazungumza na Mungu, upate picha kwamba, upate picha iko hivi. Ufunuo wa Yohana. Wakati namaliza hapa, Roho Mungu ananiambia sasa, mbona hapo utawapaje picha? Picha iko hivi, angalia, Yohana alifunuliwa akaona. Sasa kama aliona, ndivyo ilivyo basi. Kwani ni habari ya kusimuliwa? Ndivyo ilivyo. Anasema nilifunuliwa nikaona, ndivyo ilivyo. Sura ya 4 anasema hivi, baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Akafungua macho kwenye ulimwengu wa roho, na mara nalikuwa katika roho safi kabisa, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, hapo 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 hapo, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aketie Alionekana misri ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Hapo ukionekana misri ya zumaridi. Yohana anatazama, Na viti 24 vimekizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo kama mlima Sinai, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Kwa ujumla ni Roho Mtakatifu huyo. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyu mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa mfano wa uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawakupumzika mchana wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi. Ukisoma sura ya 5 anasema wale wenye uhai wanne wale ndio wana vyetezo vile vya dhahabu, vikombe, na wazee 24 nao wana vyetezo vya dhahabu. Kumbe tunapoomba maombi yanawekwa kwenye vyetezo, alafu wakiinama wanamimina maombi yetu kwenye madhabahu hii, alafu inakuwa manukato mazuri. Kwa sura ya 4 na ya 5 anazungumzia madhabahu ya Mungu. Kama ni Agano la Kale, basi Yohana aliona ya Agano Jipya. Mbona vinafanana basi? Sasa mtu wa Mungu nakwendaje kuomba alafu ukajisahau kutazama hiyo madhabahu? Wakati wazee 24 wanazunguka ile wakiimba mtakatifu mtakatifu, wakati upinde wa mvua umemzunguka, wakati ngurumo na moto unatoka kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo, unaendaje kienyeji hapo? Unapata ujasiri gani kuona kwamba unaweza ukaomba tu bila kumtafakari Mungu? Hapo ndipo tunakopotea. Maana kwenye kiti cha enzi ndiko inakotoka hukumu, ndio au hapana. Kwenye kiti cha enzi cha Bwana Yesu tunapoomba pale, hapo ndipo kuna kufa au kupona, kufa kiroho au kupona kiroho. Hapo ndipo panaleta kufiwa mtu ambaye anaenda kienyeji pale, anaenda kienyeji. Nilikwenda kumhudumia mama mmoja wa kanisa la kiroho, yeye akaniambia na kipawa cha kunena kwa lugha kweli kweli. Kwa hiyo nikaona huyu mimi amenipita sasa. Anasema nikinena kwa kweli mtumishi, hapo mimi nimebarikiwa. Mimi nachoomba tu niombee nipate ujasiri wa kushuhudia, maana nikitaka kushuhudia nashindwa. Nikagundua hapo kuna tatizo. Nikamwambia nenda kafunge, na mimi nitafunga huku tubebane. Funga siku 3 uje tufanye maombi. Sasa alipokuja kufanya maombi alikuwa ananena kweli kweli. Alipopiga magoti pale alianza kunena. Sijawahi kuona mtu akinena hivyo mpaka leo, sijawahi ona. Niliona Malala tu wakati wa vita vya Meru. Hiyo niliona, lakini ilikuwa ya watu wengi. Hiyo ilikuwa ya watu wengi ile. Lakini ile siku ile mama alimwagika kwenye kunena maidia. Si watu wanasema rabosa, achana hao. Huyu alishusha lugha ya kunena. Oh. Anatetemeka, anatetemeka. Nikasema Mungu wangu, sasa mimi niombe au nimwachie amalize kunena tufanye maombi, neema ya Bwana hii iwe nasi aondoke. Reka niambia, amekuja umuombee. Sasa mwekee mikono. Nikachukua nimwekee mkono huko ananena. Kumbe nikana kwamba napeleka mkono wangu kwenye jiko la mkaa, kichwa kinawaka moto. Nilipomgusa hivi yakamnyanyua. Ni mtu wa kanisa la kiroho, nisema sikule. Yakamnyanyua mkupu chini, yakasema sisi ndo tunaonena huko.
Sisi ndio tunaonena huku, tena tuko nyumbani kwake tunakunywa maziwa, tunakunywa maziwa. Tena tuko nyumbani kwake tunakula mayai, tunakula mayai, anagaragara, tunakula mayai, tunakula mayai. Tena mtoto wake anakula kama mbwa, anakula ana. Sasa hivi anavisema mama amepagawa pale yuko chini. Kwa hiyo nikaanza kukemea, toka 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 toka. Alipofunguka nikamwambia mama, kumbe ulikuwa unanena huko kwenu kwenye kanisa lenu kwa maroho. Ukienda mbele za Mungu bila kujitakasa utabeba maroho. Na shetani anajua kwamba huyu nini bwana, utabeba maroho. Ndio akanieleza mtumishi, acha nikwambie, Ngoja nikwambie tu nielewe tu vizuri. Mtumishi, uje nyumbani, Nina ng'ombe mbegu nzuri, ninakamua maziwa lita 3 wakati nitakiwa nikamue lita 18. Nikajua kumbe majitu yale wakati mwingine wanasemaga ukweli. Nina yani na kuku 300 mayai, wewe fikiria mtumishi, naweza nikaokota mayai 20, 30 kweli. Na kingine nilikwambia mtumishi, mwanangu eti anakula ila anafanya ni mkubwa lakini anakula fa. Nikamwambia sasa mimi nitakuja nyumbani tufanye maombi hapo nyumbani. Lakini nilijua amevamiwa na hakujijua. Hakujijua kabisa. Alichojua hawezi kushuhudia, ndio maana alikuja kwenye maombi. Madhabahu ya Mungu, hakikisha unajikamilisha, ni kanuni. Ukipaendea ovyo madhabahu ya Mungu atanyamaza, hatajibu ndio wala hapana. Utaomba atanyamaza. Ndivyo alivyofanya kwa Sauli. Alimtafuta Mungu kwa bidii, akaenda kwa manabii akakosa, akaenda kwa Urimu akakosa. Mungu alinyamaza kimya. Akaenda kwa mganga, kwa watu akamwambia, nimemtafuta Mungu hakunijibu kama alivyozoea. Nimeenda kwa manabii hakuwa na jibu. Nimeenda kwa Urim, ule Urim nilikuwa natumia kama kibao cha kupigia ramli, nani kutibia bahati nasibu kama Mungu anajibu. Haikujibu. Akaamua kwenda kwa waganga. Mungu alinyamaza kimya. Kwa hiyo unaweza ukazoea madhabahu alafu Mungu akanyamaza kimya. Kila unachokiomba hakuna jibu hata moja. Kimya. Hujui amekataa, ni afadhali angesema hapana, au hujui amekubali. Inafika mahali unaamua mwenyewe kwamba mimi nadhani ni sawa tu niende tu. Tuheshimu neema tuliyopewa. Hesabu sura ya 18 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema, nimeiwapa hii huduma Walawi katikati ya wana wa Israeli, wahudumie madhabahu yangu. Sasa Waisraeli na Walawi ni nani? Waisraeli ni Wakristo waliobatizwa, ambao wamesema tumebatizwa, lakini waongo kwa sababu wamerudi dhambini, wanalewa kwenye pombe. Ni Wakristo wazuri, ukifanya harambee wanakupa cha kutosha kabisa kabisa. Kuna Mkristo mmoja hapa nilikuwa nafikiri wamlete hapa, na mabilioni, anaweza akaleta bilioni 3 akatutupia hapa, lakini ni wapombe kweli kweli, ni Mkristo. Kwa hiyo sisi tukitawatafuta hao, tusitazame mambo yao, sisi tutafute ile ya tu tuzilete zifanye kazi ya Bwana. Ukizitazama hivyo hutafanya. Hakuna walokole wenye mabilioni. Tafuta hao wana mabilioni. Hao ni wanaitwa Waisraeli. Walawi ndio wateule. Walawi ndio walioteuliwa na Bwana baadaye na wazaliwa wa kwanza, kwa sababu walitubu. Wakati mtu anasema, ni nani ambaye anasema hata abudu sanamu ile tena, ile ndama? Hawakwenda upande wake, ni Walawi waliokwenda upande wake. Hao wengine waligoma. Na walipokwenda upande wake, Mungu akasema, hawa sasa nimewachukua wawe wazaliwa wangu, baadaye wazaliwa wangu hao watahudumu madhabahuni mwangu. Madhabahuni mwako watakaohudumu ni wateule, ni ninyi, ni sisi tunaoweza kuhudumu kwenye madhabahu ya Mungu.
Tukipiga magoti kwa dhati kabisa, kwa moyo, majibu yanakuja, hakuna anayeweza kuzuia. Lakini watu wengine wataomba tu, wataomba tu, Mungu atanyamaza. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 16, watakatifu walioko duniani ndio nipendezao nao, na maombi yao nitayapokea, lakini wasio na Mungu ambadilio Mungu, maombi yao sipokei. Yaani wanaomba tu la. Wale wa kanisa wanafahamu maombi ya kina mama, maana walevi wako huko nini, alafu kamati ya kina mama wanaenda. Muwe makini huko, lazima kuwe na muda wa kutafutana watu waliokoka wakae pamoja, na ndio kusudi la New Life in Christ, waliookoka wakae pamoja. Kama umeokoka unakuja kwenye New Life Christ, una makandokando na matakataka, unachafua kundi, unachafua kundi. Kusudi la New Life in Christ ni watu walioamua kuwa na maisha mapya ndani ya Kristo, ili wakibubujika kwenye maombi wabubujike pamoja na Mungu atende. Si mnafahamu Mungu anapendezwa na moyo wa unyenyekevu? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliomba, hakuna majibu. Nimalize hapo na Yeremia sura ya 10.